Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu billahi min adhabin nar. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala alimwambia Nabii Musa alayhi salam, inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattabaa hawahu fatarda. Wakati anaongea naye Nabii Musa alipomwita, akawa anampa miongozo. Miongoni mwa mambo aliyomwambia Nabii Musa alayhi salam, alimsisitizia jambo la kiyama. Alimwambia saa hiyo ya kuhukumiwa umma, ya kuhukumiwa wote wanadamu na majini na wanyama na viumbe kwa wote. Hiyo saa hiyo atia, inakuja, inakuja, akadu ukhfiha, na nimeficha kwa maksudi, nimetaka iwe hivyo, asijue mtu ni lini, ni baada ya miaka mingapi. Hilo nimekusudia kwa maksudi, ili kila mmoja apambane tu bila kujua ni lini, lakini inakuja hiyo saa. Litujza kullu nafsin bima tasaa, ili kila mmoja katika nyinyi wanadamu alipwe kwa lile ambalo yeye anahangaikia katika dunia yake. Allah ametaja litujiza kullu nafsin bima tasaa, lile ambalo mtu anahangaikia katika dunia yake. Yani anapokuwa katika dunia ni jambo gani yeye analiona kwake ni muhimu, ambapo anahangaika asilikose. Basi hiyo siku Allah atakuja kumlipa kwa lile ambalo alikuwa yeye analihangaikia. Yaumaidhin yatadhakkaru al-insanu ma saa. Akasema Allah, siku hiyo binadamu ndo atakumbuka ni jambo gani yeye alikuwa ndio jambo linamshughulisha sana, Lingine namba mbili, namba tatu na kwenda mbele. Lakini hilo sasa, kuna waliotutangulia lililokuwa linawashughulisha sana ilikuwa ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Tuelewe hivyo, yani tusije kudhania kwamba watu hata huko nyuma ilikuwa ndo hivi hivi leo. Maanake leo watu wameshughulishwa sana na mambo ya hela, wameshughulishwa sana na mambo ya kipato cha dunia, na watu wanaangamia kupitia mlango huo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoonya katika maneno yake yaliyo katika Sunan At-Tirmidhi, akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma dhibani jaiani ursila ila ghanamin biafsada laha min hirsi ahadikum ala almali washarafi lidinihi. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mbwa mwitu wawili walioachwa jaiani, tena wenye njaa, mbwa mwitu wawili wenye njaa, ursila ila ghanamin, walioachwa waingie kwenye mfugo wa mbuzi. Kuna mbuzi pale wanakula, na kuna mbwa mwitu wawili huko wanatoka, wana njaa kweli, hawajui watapata wapi chakula chao. Halafu tahamaki wanaona mfugo wa mbuzi pale umezubaazubaa tu, na mfugaji anayesimamia wale mbuzi akaacha tu waende tu, watachagua wanavyotaka wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatengeneza mfano uelewe. Anasema bi afsada laha madhi ibani bi afsada laha, hawamba mwitu hawa wawili wala hawana uharibifu wa kutajwa, wala hawana uharibifu wa kushughulisha. Min hirsi ahadikum, kuliko pupa anayoikusanya mmoja wenu, ile hali anayokuwa nayo mmoja wenu katika moyo wake, ala almali, ili apate mali, washarafi, au apate cheo, awe ni mtu mkubwa, anyanyuliwe daraja, aambiwe leo sasa huyu amepanda cheo, yupo hivi. Anapoyalenga mambo haya mwanadamu ili ayapate, Mtume anasema ni afadhali mbwa mwitu wawili ambao wanaenda kuharibu ule mfugo. Yani mfugo utaumia, mfugo utaathirika kweli, mbwa mwitu wanaharibu na watavuruga kweli, lakini Mtume anasema ni afadhali uharibifu utakaotokana na mbwa mwitu wawili hawa kuliko nyinyi mtakapokuwa sasa mnataka mpate utajiri, uitwe wewe ni bilionea, uitwe wewe ni trilionea, uitwe, au upate nafasi kubwa, uambie wewe ni sasa ni mheshimiwa, upate. Jinsi unavyoharibu dini yako huko, wala huwezi kuchunga mipaka ya dini wewe. Hii ndiyo dunia. Allah tabaraka wa taala anasema kiyama hicho kitakapofika, litujiza kullu nafsin bima tasaa, ili kila mmoja katika nyinyi alipwe kwa yale ambayo yeye ndiyo yanamshughulisha, anahangaika kweli ili kuyafikia. Sasa haya kama yamesimama katika msingi wa sawasawa, yaliyosimama katika mwongozo wa sawasawa, mali si mbaya kuipata, sio kama ni haramu. Mali inahitajika, dini yenyewe pia inataka mali, lakini zile njia zile ndo unazoonywa. Lazima katika kutafuta hiyo mali uangalie mipaka, usisahau mipaka uliowekewa na Mola wako. Yeye ndiye ambaye amejaalia kipato kikawa ni cha haramu na kipato kikawa ni cha halali kwa taratibu alizoziweka. Kwa hiyo usije ukajisahau huku, usije kukalia kutikavu. Tuelewe ya kwamba Allah tabaraka wa taala amejaalia salama Ya siku ya Kiyama ni kwa njia moja tu basi, na hiyo njia yenyewe tukitazamana leo tunavyoishi kwa mtazamo wa dunia au mazingira, hii njia imeachwa mno. Sio tu imeachwa, imeachwa mno. Sasa Allah anatuambia huku, wama amwalukum, katika surati 7, hizo mali ambazo mnazipopia sana nyinyi duniani, wala auladukum, au watoto ambao mnajifaharisha nao, hao huyu ni mwanangu na yule mwanangu, na mwingine yuko Uingereza, mwingine yuko Indonesia, mwingine yuko Marekani, mwingine yupo, mwingine mwingi. Hao watoto wenu hao ambao ndio mnajisifu sifu, mnajifaharisha kwa wengine. Billati tuqarribukum indana zulfa, hakuna chochote katika hivyo, si mali wala watoto, hakuna ambacho wewe utapata kuwa karibu na Mola wako kwa sababu ya kimoja katika hivyo. Eti kwa sababu una mali nyingi basi Allah tabaraka wa taala akuone wewe ni mtu muhimu sana, kwamba wewe ni mtu ambaye yani ni mtu kwa maana ya mtu, eti kwa sababu una mali nyingi. Haiko hivyo. Au kwa sababu una watoto wenye majina, wenye vyeo, wenye nafasi, wenye, bado Allah anakuambia hakuna chochote katika hivyo. Illa man amana wa amila saliha, ila yule ambaye yeye atamwamini Allah tabaraka wa taala, anaye atakayekuwa mtu mwenye jina la kutajwa na Allah anataja kama kilivyokuja katika hadithi, wa dhakarahumullahu fi man indahu, Allah anawataja wenye sifa hiyo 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 iliyotajwa katika hadithi mbele ya malaika wake. Yani Allah anawataja. Kuna watu wako dunia hii, wapo katika ardhi hii, huenda wewe ukiona hata mkono utanyanyasa kwa, yani hata mkono wako utaona kama utawanyanyapaa hapa, huenda, lakini huenda wanatajwa mbele ya Allah, mbele ya malaika wake. Allah hajazingatia wala hazingatii na wala hatozingatia mali alionayo mtu wala watoto alionao mtu ikawa ndiyo sababu ya yeye kupata ukaribu na ukubwa na nafasi mbele ya Allah, bali inna akramakum inda Allahi atqakum, atakayepata ubora na mtu mbora mbele ya Allah tabaraka wa taala ni yule ambaye yeye anamuogopa zaidi Mola wake. Ndio akasema illa man amana, ila yule mwenye kumwamini Allah, wa amila salihan, na akafanya matendo yaliyo mazuri, faulaika, watu hao, lahum jazau dhifu bima amilu, watapata malipo ya ziada kwa jinsi walivyofanya matendo mazuri duniani. Faulaika lahum jazau dhifu bima amilu, jazau dhifi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun, na wao watakuwa katika magorofa ya peponi wakiwa katika hali isiyo na haja, isiyo na hofu hata kidogo, wapo salama kabisa ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Sasa huku alikoweka njia ya salama yake, alikoweka namna ya kupata haya yote anayoahidi, ndiko ambako leo kumekuwa ni kama njia iliyohamwa. Kuna wakati barabara inatengenezwa kwamba hapa ndipo shortcut. Mwanzo watu walikuwa wanapita barabara hii ilikuwa inazunguka. Kwa hiyo inapopatikana barabara shortcut iliyo fupi ikaboreshwa, lami nzuri, ile ya mwanzo hata kama ina lami, lakini utaiona jinsi itakavyochakaa kila kukicha, na watu hawaitamani tena. Ndivyo hali inavyoonekana leo. Njia aliyoiweka Allah tabaraka wa taala, watu wanaiona ina mzunguko sana, na hii njia ambayo ni ya dunia dunia, watu wanaiona ndio hii ina lami sawa sawa, hii unateleza tu. Huku kumesahaulika kweli. Watu wanaopita ni kama wale ambao wanaamua tu kama kujifurahisha hivi, yani wanapita kama kujifurahisha tu, kama ngoja tupite tutatokea kule, lakini haipiti kwa maana ndio njia yenyewe Allah tabaraka wa taala amewajalia, bila Bila kujali inazunguka haizunguki, wanatakiwa wapite hii hii. Watu hawapo hivyo. Sasa siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala amepanga na itakuja, akamuonya Nabii Musa, wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, wewe Musa asije kukuzuia ukaacha kuamini ahadi hii ya Allah, asije akakuzuia na ukazuilika. Yule ambaye yeye haamini hiki kiyama asije akakufumba macho hivi ili usione siku ya kiyama. Wattabaa hawahu, halafu yeye akawa anafuata matamanio tu ya nafsi yake, yani anafuata jinsi nafsi yake inavyompeleka peleka tu. Huyo anaweza akakuzuia wewe usiamini hii siku, usije ukamwelewa, fatarda, utakuja kuangamia. Agizo nene limetoka tangu kipindi cha Nabii Musa na sasa hivi ni zaidi ya kawaida. Aya zikaendelea. Ndugu zangu katika imani, linalotusubiri si jambo jepesi, ila kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kwamba sisi tunapuuza, hatujali. Qul huwa nabaun adhimun antum anhu mu'ridun, waambie hii ni habari kubwa sana, lakini nyinyi wanadamu mnapuuza. Yani mkiambiwa jambo zito wala hamjalijali, yani kama mpo tu fulani. Naomba Allah atupe basira na yakini na hali inayotakikana kuendana na mazingira hayo, atujalie tukae katika mwongozo wa kisawasawa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Allah tabaraka wa taala ndiye anayesema, fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Kiyama, parapanda litakapopulizwa la kiyama, basi hakuna tena ujamaa baina yao. Hakuna kwamba huyu ni mtoto wa kaka wala huyu ni kadha wala huyu ni kadha. Hakuna nasaba, zile nasaba zitakatika. Hakuna anayemjua mtu kwa sababu yule ni kaka yangu, hapana. Wala yatasaaluna, na wala hawataulizana, bali ni kukimbiana kama alivyosema katika surati Abasa, baba anamkimbia mwana, mwana anamkimbia baba, mtu anamkimbia mkewe, anamkimbia kaka yake. Hicho ndo kiyama. Haya maneno mimi naongea kibinadamu binadamu, yani naongea kama binadamu. Kwa hiyo hata wewe elewa linalozungumzwa kwa maana ambayo si kama sauti inavyotoka. Yani jambo ni zito. Mimi naongea katika hali hii, yani ukali wake usije ukalinganisha na sauti inavyotoka. Sauti yangu mimi ni binadamu mwenzenu, lakini uhalisia wa jambo ni zito. Allah tabaraka wa taala amemtaja Nabii Ibrahima katika Qur'an na aliyokutana nayo dhidi ya baba yake. Alivyojitahidi Nabii Ibrahima kumuongoza baba yake ikashindikana. Siku ya Kiyama anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kama ilivyo katika Sahih Bukhari, katika Akhbarul Anbiya pale, hebu angalia katika habari za manabii katika Sahih Bukhari, hii hadithi ipo pale. Anasema Nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu anasimulia, anasema yalqa Ibrahimu abahu Azara wa ala wajhi Azara qataratun wa ghabara. Ibrahim atakutana na baba yake siku ya Kiyama, baba yake akiwa amejaa weusi kama vile anafanya kazi ya kuzoa mkaa au zaidi unavyofahamu, uso umechafukwa na majivu, masizi, yani hafai. Ibrahim anamuuliza baba yake, alam aqul laka la ta'sini, Baba, nilikwambia duniani, nilikwambia tukiwa duniani, usiniasi mimi, mimi mwanao mimi. Inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Baba, nilikwambia mimi nimepewa muongozo, wewe hujapewa huo. Nataka baba unifuate ninavyokuongoza, nitakuongoza sawa sawa. Ukakataa. Baba anamwambia mwana, anamwambia falyauma la asika, mwanangu leo sema amri yoyote nitaitekeleza, sitokuasi kamwe, sema mwanangu. Nabii Ibrahima anamgeukia Allah tabaraka wa taala, anasema ya Rabbi, Mola wangu, innaka wa'adtani alla tukhziyani yauma yub'athuna, uliniambia Mola wangu kwamba siku ya kiyama hutonifedhehesha. Nilikuomba hii dua, wala tukhzini yauma yub'athuna yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Nilikuomba hii dua na ukaniahidi hutonifedhehesha siku ya kiyama. Fa ayu khizyin, basi ni fedheha gani yeye Mola wangu, min abil abad, kuliko huyu baba yangu ambaye yuko mbali kabisa, yuko mbali, yani hatarajiwi, sijui itakuwa. Basi naomba Allah nistiri kwa baba yangu. Allah tabaraka wa taala anamwambia ewe Ibrahima, inni haramtul janna ala alkafirina, wote walio ni kufuru duniani mimi pepo siwapi, ni haramu wao kuingia katika pepo. Wote ambao ni makafiri hawataingia peponi. Nishaongea hilo Ibrahim, nakwambia. La ilaha illa Allah. Nabii Ibrahima anaonyeshwa tena, mwangalie tena baba yako, ondhur tahta qadamaik, angalia hapo chini miguuni. Fa idha huwa bizikhin multatikhin, mara anamuona chini yake ni fisi ambaye amechafukwa na vitu gani, kama alikuwa anacheza kwenye matope, sijui kama vitu gani, yani azara sasa amebadilishwa, limekuwa ni jifisi sasa. Fayukhadhu biqawaimihi fayulqa fi nnar, anazolewa anakamatwa na miguu yake, anaenda kutupwa ndani ya moto. Huyu ni baba wa mtume ambaye yani kuanzia, yani manabii wote waliokuja baada yake yeye huku mbele, basi asli ni Ibrahim alayhi salam. Yani yeye ndo abul anbiya, huyu hapa baba yake. Sasa hali itakuwa ndo hiyo. Yani Allah tabaraka wa taala haangalii huyu ni nani, huyu ni nani. Ndo pale aliposema si mali zenu wala watoto wenu, hakuna kitakachokufaeni isipokuwa yule ambaye yeye mwenyewe katengeneza imani yake, yule ambaye yeye mwenyewe kajua njia salama kwake yeye ni ipi, akaitengeneza. Kalitolea mfano kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazazi wa mtume wamefariki kipindi cha fatra, kipindi hakukuwepo na utume, pamepita kipindi kirefu hakuna utume pale Maka. Baba amekufa, mtume ndo bado hata kuzaliwa kwenye bado. Mama yake amefariki mtume akiwa na miaka 5 tu, yani bado miaka 6 tu takriban, bado kabisa mtume akiwa bado ni mdogo. Wazazi wote wamefariki kipindi hicho, bado yeye hajaitwa ni mtume. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema jaa rajulun au anna rajulan qala ya Rasulullah aina abi, ewe mtume wa Allah, baba yangu mimi ni wapi, motoni peponi? Akamwambia abuka finnari, baba yako wewe ni wa motoni. Falamma qaffa, alipogeuka anaondoka, daau, akamwita njoo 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 njoo. Alipokuja mara ya pili akamwambia inna abi, baba yangu mimi Muhammad. Kwanza usije kudhania kwamba lako wewe tu, baba yangu mimi Muhammad Abdullah ibn Abdul Muttalib, wa abaka, na baba wako wewe, wote finnari, ni wa motoni. Habari kubwa, mtoto wake ni mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe mtume ndo anazungumza maneno hayo, si kwamba labda ni dhana na vitu vya kutengeneza. Hadithi ipo katika Sahih Muslim. Ukitaka habari kwamba imeandikwa wapi, rejea katika Sahih Muslim. Anas ibn Malik anazungumza habari hizi. Na nyingine katika Sahih Muslim vile vile, Rasulullah anasema istadhantu rabbi fi an astaghfira li ummi, nilimuomba Allah aniruhusu nimuombee msamaha mama yangu.
Falam ya'dhan li au falam yu'dhan li, sikuruhusiwa, sikuruhusiwa. Allah nakuomba nimuombee msamaha mama yangu. Na dua ikiombwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina manzila kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Dua za manabii zina daraja kubwa. Akaomba amuombee msamaha mama yake, amuombee msamaha ili mama yake apate kusamehewa. Falam yu'dhan li, katika Sahih Muslim nakwambia maneno haya, anasema sikuruhusiwa. Thumma sta'adhantuhu fi ziyarati qabriha, nikaomba basi nizuru tu kaburi lake, niende pale, hili ndo kaburi la mama, nifike pale basi. Faadhina liya, sawa, kalizuru kaburi la mama yako. Ama kumuombea dua hapana, jambo zito. Qul huwa nabaun adhimun, ni habari kubwa. Antum anhu mu'riduna, lakini nyinyi ni watu wa kupuuza mambo kila mkiambiwa. Maandalizi ya siku ya Kiyama usifanye kama ni legelege, ni lemama, ni mambo mazito. Na walioelewa hili kwa uhalisia wake leo, japo majina yao utayapenda, yani angalau tu jina lake tu, angalau mimi mwanangu nimuite Abubakari. Walilielewa hili jambo mpaka wakalipenda jina lake. Majina si yako mengi tu, kwani Ibilisi nalo si jina? We nani ulimsikia mwanangu mimi jina lake ni Ibilisi? Kwa sababu ushayajua ya Ibilisi hayafai. Ya Abubakari yalikuwa ni mazuri, sio yalikuwa mazuri kwa maana ya kupambia pambia au watu kuandika andika tu mradi ipendeze. Walikuwa ni watu waliosifiwa na Allah mwenyewe tabaraka wa taala, mpaka wakapendeza mpaka majina yao. Sasa wewe, kila mmoja anajijua mkao waliokaa na Mola wake, lakini jambo ni zito na kiyama kinatusogelea. Tunayoyashuhudia leo katika ulimwengu huu, tunayoyashuhudia leo katika dunia hii, lau kama wangekuwa wanayashuhudia hawa ambao wametutangulia wa kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wangekuwa wanalia, sijui kama wangekula. Lakini leo sisi sio tu kwamba bali tunayaendea haswa. Yani vitu vizito vizito, mtu anatafuta lugha zipatikane, lugha za kona kona hivi ili aende. Sasa wewe nenda tu. Allah tabaraka wa taala asemaje? I'malu ma shi'tum, basi fanyeni mnavyotaka nyinyi wenyewe. Fanyeni mnavyotaka nyinyi wenyewe, si ndio hivyo mnavyotaka? Basi nyinyi fanyeni tu. Jambo ni la mtu kuiangalia nafsi yake na kuihurumia nafsi yake. Leo ili upate picha ya kwamba watu hawajali, tuanze kuelezea hapa mafundisho ya Uislamu na yanayotukataza. Yaani Uislamu unatukataza hili na hili na hili. Tukianza kufafanua, kila mmoja ataanza kichwa chake kubadilika. Ah, hii hapa sio bwana, hapa sheikh kaenda mbali. Basi kila tutaenda hivyo tu. Sasa tutaachana hivyo hivyo, kwa sababu sio sheikh kaenda mbali, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ameweka utaratibu, ndiye ameweka mwongozo. Hao mashehe unaowataja wewe wanasoma maneno ambayo kama vile Mtume amekaa hapa anaongea Kiarabu, sasa huyu anayatafsiri. Sasa usije kusema shehe kaenda mbali, sema hapo Muhammad sasa kaenda mbali, uone hilo zito, yani jinsi hilo neno linavyokuwa zito. Allah tusaidie tukae katika haki na atujalie mwisho mwema katika maisha yetu, na atusamehe tuliyokosea katika matendo yetu, na ayape daraja za juu kabisa mema tuliyoyatenda. Atujalie kuwa ni katika watu katika pepo yake, watu wa pepo yake, na watakaokingwa na adhabu yake siku ya Kiyama, na atuepushe na mitihani na mambo mabaya ya kidunia.